Bana, karibu tena kwenye channel yako pendwa ya Elly Media. Leo tuko na mtu mzima CHID BENZ ambaye ni mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye alikuwa anaikimbiza Bongo Flava toka mnamo 2000 na something huko na kitu ya ameikimbiza 2010 na kitu mpaka sasa ya. Japo wengi wanamtambua kwamba CHID BENZ ni muziki ambaye alikuwa ametrend sana zamani, ila kwa sasa ni kama amepotea kidogo kwenye mziki tunaofahamu sisi wa Bongo Flava, ila ni baadhi ambao yeye kasema kwamba kuna kali zake ambazo anaweza akazionesha kupitia mitandao ya kijamii ambazo zinaweza zikamfanya yeye kubaki kwenye track ya mziki ambayo inaweza ikabaki kama kubaki na jina la kwamba CHID BENZ ni mtu ambaye hawezi akasahaulika kwenye Bongo Flava, kwenye mziki wa Bongo Flava hasa Kitanzania tunaongelea. Na CHID BENZ bana, tunaongea kwamba TBT, enzi za TBT, kwamba the time before today, yani enzi za zamani kidogo ya.
Yes.
Hizi ni baadhi ya ngoma ambazo mtu mzima CHID BENZ, yani rapper huyu CHID BENZ ameposti kupitia page ya Instagram, umeona kwamba akiposti hizi ngoma zitabaki kumheshimisha na watu watabaki kumwangalia kama ameweka historia na rekodi kubwa katika mziki wa Kibongo Flava.
Yeah.
Pamoja nayo ni ameposti pia pamoja na collab alizopewa nafasi na kuwekewa unyama wake, kuweka unyama wake mwenyewe ambazo zimeendelea kumpa heshima kubwa kwenye game ya Bongo, yani kwenye track ya mziki wa Bongo.
Yeah. Yes. Yes.
Unasemaje?
Yeah.
Moja wapo ametaja ngoma ya Mashara, yani featuring Mzee Yusufu, ambaye ni ngoma ambayo ilifanya vizuri enzi hizo unakumbuka, na pamoja na ngoma nyingine ya Dar es Salaam Stand Up, yani ambayo haikuwa ni featuring Rame Kidito, hao watu wa zamani kidogo wa TBT kidogo walikuwa na ngoma ambazo zinaendelea kumuheshimisha.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Pia ngoma ambayo ilimfanya azidi kuwika ni ngoma ya Hao, ikiwepo pamoja na Mwasiti pamoja na CHID BENZ featuring CHID BENZ mtu mwenyewe ambaye azidi kufanya vizuri, pamoja na ngoma ya Nalia na Mengi akiwemo na mtu mzima Diamond Platnumz ambaye ilifanya vizuri zaidi katika mziki wa huu mziki wa I mean mziki wa Kibongo Flava.
Yeah. Yes. Yeah. Of course.
Lakini ngoma ya tano ni ngoma ambayo wamesema kwamba usiniache.
Yes.
Mziki yupo na mtu mzima wa hip hop, mtu Spark, namkumbuka Spark yule wa Acha Kulia, ile ngoma ya Acha Kulia akiwa na mtu mzima CHID BENZ, wote alikuwa amekutana marapa yeah.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Lakini mtu mwingine I mean ngoma nyingine yupo na Far Away akiwa na mtu mzima Ali Kiba ambaye alikuwa anakimbiza ambazo zilikuwa zinakimbiza katika mziki wa Bongo Flava. Bana, ngoma nyingine ni Far Away akiwa na mtu mzima Ali Kiba featuring CHID BENZ mtu mwenyewe. Ya ni Ali Kiba, unakumbuka akiwa anafanya vizuri enzi hizo, alikuwa ni mtu ambaye anafanya vizuri katika mziki wa Kibongo Flava kama tunavyojua, yeye ndio alikuwa anawakimbiza kipindi kile.
Yes.
Lakini pia ngoma nyingine ni Nehira akiwa na Tunda Man, tunamkumbuka Tunda Man.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ya Tunda Man akiwa na CHID BENZ mtu mwenyewe, pamoja na ngoma nyingine ambayo ngoma ya nani ni Speed 120 ambayo amefanya na Mangwaya ya
Yes. Of course.
mtu ambaye alikuwa na pamoja na CHID BENZ.
Yeah.
Lakini tunaona kwamba msanii CHID BENZ ametengeneza collab na wasanii wengi ambao ni wakubwa hapa Tanzania.
Yeah.
Tunaona kama amefanya collab na ngoma na mtu mzima Diamond Platnumz, na pamoja amefanya collab na mtu mzima Ali Kiba kwa ngoma ya Far Away.
Yeah.
Tunaona sasa ni namna gani ambavyo Ali Kiba na mtu mzima CHID BENZ anaweza akatushawishi kwamba tuendelee kumkumbuka katika watu waliofanya vizuri katika Bongo Flava.
Yes.
Ni kwa namna gani unavyoona kwa upande wako? Ni kwa namna gani ambavyo mtu mzima CHID BENZ anaweza akatushawishi kupitia hizi ngoma alizoposti kwamba tuendelee kumkumbuka kwamba amefanya vizuri katika ngoma za Bongo Flava?
Yeah. Yeah. Yes. CHID BENZ ili ameliweka wazi kabisa. Tunaona kwamba amesema tumkumbuke na kwa nyimbo hizo ambazo ameshatoa na amewakumbushia tu, amewashauri wasanii wengi na aliowahi kufanya nao kazi hapo awali, na tunaona hata sasa na anaendelea kufanya vizuri na waige mfano kwake pia. Yes, yes.
Yeah. Anashauri aendelee kuiga, japo ni mtu ambaye kidogo alikuwa na ndoto nyingi na anaweza alikuwa na malengo ambayo yanaweza akampeleka mbali, lakini niseme kidogo matatizo hapa na pale ameshindwa kumfikisha hapa na ambapo alikuwa anahitaji.
Yeah. Yeah.
Lakini namuona CHID BENZ kupitia mitandao ya kijamii kwamba wameendelea kukomenti watu kupitia na mashabiki zake, pamoja na mashabiki wa Bongo Flava wameendelea kukomenti kwamba kwa hiyo huyu mmoja akasema kwamba kwa hiyo Natubu haikuwa kali.
Yeah. Yes.
Huyu kauliza hii moja hapo ya ngoma ambayo ilikuwa ni ya CHID BENZ, kasema kwamba Natubu haikuwa kali, anauliza.
Yeah, yeah. Yes.
Mimi ninavyoona ilikuwa ni kali, basi ni vile ya kuitaja kwenye playlist yake. Pamoja na mtu mwingine kasema kwamba huwezi kuisahau Giz Mabovu featuring ya JMO, CHID BENZ pamoja na Fid Q. Yeah, walikuwa wasanii wengi kwenye hii ngoma pamoja na kina Giz Mabovu kwamba featuring JMO, kina CHID BENZ pamoja na kina Fid Q, walikuwa wengi ambao wamefanya vizuri. Pamoja ni ngoma ambazo wanaendelea kumkumbusha kwamba zilikuwa zinafanya vizuri katika Bongo Flava ya kipindi kile TBT yani. Mwingine akasema kamera za zamani zilikuwa zinaitwaje? Huyu anauliza kwamba kamera za zamani zilikuwa zinaitwaje? Bana, utapewa jibu kwa wakati wako. Kwamba mwingine akasema ni ngoma ya Ranga naikubali sana ya mtu mzima Fid Q, ya Ranga akiwa na mtu mzima CHID BENZ, Awasimami, ngoma inaitwa Awasimami ya. Mwingine amesema amesahau na ile aliyoshirikishwa na Marwa Bado Umenuna, ngoma inaitwa Bado Umenuna ya.
Yeah. Yeah. Yes.
Tunaona hizo ngoma zote, ila mwingine huyu kasema kwamba Chidi is a beast, yani kwamba ni beast, yani zaidi ya beast, kwamba ni mmoja wa watu wakubwa yani ambao hatuwezi kusahau, yani Poda imepoteza rapa bora sana yani.
Yeah, yeah. Yes. Yeah.
Lakini mwingine kasema mwaka 2008 ulikuwa mzuri sana kwake, nafikiri hivi kolabo nyingi zilikuwa mwaka huo, nakumbuka, na ndo kipindi ambacho mtu mzima Diamond Platnumz alikuwa anajitafuta bado ya, ndo maana alikuwa na force collab na watu kama kina CHID BENZ ambao walikuwa wamemtangulia kidogo kimziki ya.
Yeah, yeah. Bila shaka. Yeah. Yeah, yeah.
Lakini huyu mwingine kasema the best Chidi, kwa maana muoneshea Chidi ya. Huyu mwingine kasema na Ria na mengi sio hit song, kwamba naikataa kama sio hit song aje basi atajie hit song yake ya CHID BENZ ya. Lakini mwingine kasema verse ya CHID BENZ kwenye ngoma ya Spark Usiniache ya, is a legendary, yani 4LL 4 ni legendary ya yeye, kwamba ni legend wa Bongo Flava.
Yeah, yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Pamoja mwingine ukasema kwamba Chuma alikuwa anaifuatia sana, alafu mwingine kasema nampenda mpaka kesho, unajua sana ya, unajua sana, one of the best MC Chidi still bado ana nafasi mpaka sasa ya kuonesha King Kong, King Kong wake.
Yeah.
Unajua kwamba Chidi bado ana nafasi ya kuonesha King Kong wake.
Yes. Yeah. Yeah, yeah.
Lakini maoni yalikuwa ni mengi, japo sisi tumekusomea baadhi ya maoni ambayo yalikuwa yanazidi kujiri mtandaoni. Ulikuwa nasi wanahabari wako wa Elly Media, usisahau kulike pamoja na kusubscribe. Sisi tuna sign out.